Isiyo na chochote. Nisikilize vizuri haya maelezo. Kesho tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu atakuja katika mkutano huu hali ya kuwa anayo chupa ya maji isiyo na chochote. Yaani hayo maji ulionayo biashara yake imeishia hapo, kaiache nyumbani. Tumeelewana vizuri? Endelea kuitumia kwa maelekezo niliyoyatoa jana. Iache kwanza. Kuna kitu tunataka tukiongeze. Njoo na chupa empty. Kesho tutawagawia aina maalum ya maji ambayo kazi yake kubwa ni kupambana na mionzi. Sheikh Abu Jadawi aliuzungumza uchawi wa mionzi siku alipokuwa akizungumza hapa, na alionesha moja ya madhara ya uchawi wa mionzi, haukai ndani ya mwili wala haukai ndani ya nyumba. Unaweza kutundikwa kwenye mti alafu wewe hapa ukapatwa. Wataalamu wa uchawi wa mionzi wanapokuroga, wanachotazama kwanza ni kuziangalia zile tabia nne. Mwamba Abu Jadawi anajua hili. Kama wewe tabia yako ni upepo, uchawi unakwenda kutundikwa. Sijui mnanielewa? Uchawi unafanywaje? Kwa hiyo kadiri ile karatasi ya matarasimu au ule uchawi unavyopigwa na upepo, kwako ndio unamea na unaleta madhara. Kama wewe nyota yako asili yake ni moto, unakwenda kuwekwa jikoni. Kama wewe nyota yako asili yake ni maji, unatiwa kwenye maji. Na kama wewe nyota yako asili yake ni udongo, unakwenda kufukiwa kwenye udongo. Sasa sisi tumeamua tukusaidie wewe ndugu yangu mtu wa Mwanza, bila ya kujali dini yako. Na ukumbuke tuko siku za mwisho za mkutano. Tunayafanya haya, tunahitaji wewe ufanikiwe, na tutawapa watu wote bure. Yaani usije ukaanza kufikiria sijui atasema 2000 mbili bure, ila nitatoa kesho tu. Baada ya kesho hata ukija unadhikiri uchi sikupi. Njoo na chupa. Kesho tutagawa kitu kinaitwa Ma'u Mshammas. Kesho tutagawa kitu kinaitwa Ma'u Mshammas. Naam, bure. Mimi si ndio mwenye product yangu, natoa bure. Mimi ndio nimesema natoa bure. Waende mtandaoni wajue chupa moja 50,000, mimi nawapa bure. Na kwa taarifa yako yameshaingia, yako hotelini kwangu. Nilikuwa sijawapa wote, nimwapiga surprise. Bure. Kwanza Ma'u Mshammas ni maji ya aina gani? Sikiliza vizuri, inawezekana hata huyajui. Unaona maji tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura 21 aya 30, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Anajalia, amejalia kukifanya kila kitu kuwa hai kutokana na maji. Ma'u Mshammas asili yake ni maji ya mvua, na sharti yake yanakingwa kutokana na chombo ambacho hakijatumika. Kwa wale wanaokuja ofisini kwangu pale Ilala, nyuma ya ofisi yangu kuna uwanja kama eneo lote mlilokaa kina mama. Pale huwa tunatega vyombo kuyahakikisha tunayakinga maji yote ya mvua yanayonyesha kutoka moja kwa moja kutoka angani. Kisha tuna kisima kikubwa cha kuhifadhia maji pale, maji hayo special kwa ajili ya tiba. Lakini sharti lake maji haya yakishakingwa yanaanikwa kwa siku 7. Yanaanikwa kwa siku ngapi? Yanaanikwa kwa siku 7 kwa sababu yanatakiwa yapate mionzi ya jua ndani ya siku 7. Na mionzi ya jua Ina siri kubwa sana. Mwenyezi Mungu, ziko aya mbili ndani ya Qur'ani amelizungumzia jua. La kwanza, aya kwanza Mwenyezi Mungu anasema washamsi wadhuhaha. Mwenyezi Mungu anaapa kwa jua na miale ya jua. Mwenyezi Mungu anaapa kwa jua na mwanga wa jua. Kuna siri kubwa sana katika hili. Mwenyezi Mungu akitaka kusema jambo alafu akaanza kwa kuapa, basi uzito wa jambo hilo ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Mionzi ya jua ni kitu kikubwa sana. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waja'alna nahara maasha, ameujalia mchana kuwa ndio maisha. Haraka haraka mchana maisha kisayansi, kwa sababu mchana ndio unaozalisha hewa ya oxygen. Lakini kuna siri kubwa katika miale ya jua, kuna siri kubwa katika mionzi ya jua. Ndiyo maana maji yale yanaanikwa kwa siku 7, kwa sababu lengo lake ni kwenda kuvunja aina ya uchawi wowote, aina ya kifungo chochote kinachotokana na hasadi, kinachotokana na uchawi, kinachotokana na majini, kilichofanywa siku yoyote ndani ya siku 7. Kwa sababu wewe kama umewahi kufanyiwa ubaya, ima kwa makusudi au kwa kutokukusudia, utafanyiwa ndani ya siku 7 tu, ima Jumapili au Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Alhamisi au Ijumaa au Jumamosi. Kuna siku zaidi ya hizo? Kuna siku zaidi ya hizo? Ndiyo maana kabla ya kufanya chochote yanaanikwa ili yapigwe na miale ya jua. Baada ya hapo yanafanyiwa kisomo, na kisomo yanafanyiwa masaa 24, mchana mmoja na usiku mmoja. Alafu vile visomo vinawekwa katika mafungu. Kinafanywa kisomo cha kufungua, kinafanywa kisomo cha kubatilisha, kinafanywa kisomo cha heshima, yani kisomo cha kutengeneza mapenzi, yani zile aya zote zinazohusiana na mapenzi ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza ndani ya Qur'ani. Kinafanywa kisomo cha watu wenye shida ya uzazi, yani wale wote wenye shida ya mimba. Kinafanywa kwenye yani kile kisomo, kila unachojua leo wewe kwamba duniani hapa kuna aina ya jambo, basi hicho kisomo kinafanywa kwenye yale maji. Ndiyo sharti lake la kufanywa, kifanywe kutwa nzima, masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Mashehe wanapishana kuyafanyia kisomo. Akimaliza huyu masaa mawili yake anakaa huyu, amezima simu nani stop. Akimaliza huyu amekaa huyu, amezima simu masaa mawili nani stop, mpaka 12 anaisha. Huyu mwingine naye mpaka 12 ameisha. Muda wote hapatikani nukta ya kupumzika ili sheitani akapulize yazuie, na baada ya aharibu, na baada ya hapo yale maji ndiyo yanakuwa package katika madumu ya lita 20 20, alafu ndiyo tunayapeki katika chupa ndogo ndogo. Kesho yataletwa kwenye package za lita 20 bure. Lakini nimeleta dumu zisizozidi 5 ambazo ni sawa na lita 100. Lita ngapi? Maji yako lita ngapi? Sasa jitie ufundi wewe mvivu, kesho unajifanya una shughuli nyingi, alafu uje kesho kutwa, shehe nataka maji, yataisha madumu mmeyaona hapa na hakuna mengine. Ningesema ninunue chupa nifanye package, ungelipa 50,000. Bei ya promo kwenye mikutano ni 20,000, lakini nitawapa bure. Faida ya maji haya, una kesi, una nini? Kesi inakusumbua, unataka kesi hiyo, wewe ndio mwenye haki, lakini unahisi utaonewa. Wallahi muombe Mungu kwa maji haya, kesi itakufa. Umedhurumiwa, unamdai mtu pesa yako, tumia maji haya, ndani ya siku 7 atarudisha amana yako. Mtakuja kuniambia hapa, kuna watu mshafukuzwa kwenye nyumba, mna notice, sababu hazieleweki.
Nenda katumie maji haya, notes itakufa, nyumba utakaa mpaka siku utakayotaka wewe. Dawa jeuri mwenzie kusudi. Sisi tunajua nyinyi maskini wenzetu lazima tuwasaidie. Nimeeleweka vizuri? Mtoto hana ufahamu, anasumbuka sana na habari ya masomo. Limeshakuwa zezeta kwa makwenzi ya wanga usiku. Alikuwa anashika namba 2, 10 bora, saizi yuko 56, 80, 100 na uko shuleni kwao. Tumia maji haya siku 7 atarudi katika nafasi yake. Wale watoto ambao usiku hawalali, wanapiga makelele, tumia maji haya watatulia, wala hakuna shida. Kuna mtu kaoa mke ni mkaidi mjeuri, hajapata kuonekana. Tumia maji haya, mke atarudi mpole na atakuwa na mapenzi ya ajabu. Mwingine kaolewa na mume mkali kama pilipili, akirudi nyumbani watoto kila mtu anatafuta chocho. Wallahi, tumia maji haya siku 7, yale mapenzi yaliyokuwa anakutongozea yatarudi mara 10. Sikwambia aliyokuolea, yale wakati anakusalandia hajakupata yatarudi mara 10. Tumia tu maji haya siku 7 tu. Sasa nitakuelekeza unayatumiaje kesho. Mimi ninachokuomba wewe cha kufanya, njoo na chupa empty, lakini usinijie na dumu la maji. Sitoi lita 5. Maana kuna mtu sasa na mdumu wake wa lita 5, kwekwele kwekwele, kokocho kokocho. Kuna wakati nayatoa Mpanda kuna jamaa kaja na dumu la lita 20. Pukuchu pukuchu nini? Nimefuata maji. Wewe una wazimu. Lita 20 nakupa watu wamekesha usiku mzima. Mimi mtu akikaa nasoma hivyo nawalipa hela ya maana. Yaani mtu anakata usingizi alipo hela mpaka anafika maji uliza lini tena tunaenda kusoma kwa dokta. Manake ana uhakika, anatakiwa akikaa pale asiwe na mawazo ya nyumbani wala atakula nini. Yaani akimaliza kusoma huo mwezi huo anakula vizuri, wali, nyama, samaki, maziwa mpaka uishe. Tunambembeleza ili afanye kitu kizuri. Alafu moja ya watu wanasomea maji haya ni watoto wadogo ambao hawajafikia baregh na wamehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, maji haya tutakuja kuyatoa hapa bure kesho. Kama kuna mtoto nyumbani anasoma, naomba mje naye. Jioni wengi wanakuwa wamesharudi shule. Kama hawapo basi utawapelekea, lakini njoo na chupa kulingana na uhitaji. Na vizuri mtu aje mwenyewe, na maji yatatolewa mkiwa mmekaa. Tutakuletea chupa moja, yani tunakumiminia hapo hapo ulipo. Ukitoka hapo unachapa mwendo, hakuna kurudia kupewa. Sio utafanya ujanja, labda foleni itapangwa unajaza afu unarudi tena, mimi hata wanijui, tutakujua. Tunatolea hapo hapo mmekaa. Marufuku kuinuka ile umetiliwa maji. Bora tuyagawe mpaka saa 4 usiku, lakini kila mtu apate. Na ni maji ambayo yatapewa watu wa dini zote, hata kama si Muislamu.